Niambie kuhusu mke wako.
Nilikutana naye kama ambavyo watu wanakutana.
Kwenye Tinder au?
Hapana.
Okay.
Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa, simtaji jina, rafiki yangu mmoja. Kwa hiyo huyo rafiki yangu anapokaa ni family friend na wife. Kwa hiyo siku hiyo nimempeleka, tunaongozana sasa, yeye na gari yake na kwangu, papa papa. Fumka home nini fresh. Na kwaje fresh? Ah, poa man. Sasa bibie sasa naye ndo alikuwa anatoka, anaingia kutoka kazini na shughuli zake. Nikamwambia mwanangu, hapa naona kama vile channel zimeingia ukungu. Akasema acha masiala una kwa kweli jomba. Na sisi wengi tulikuwa na maisha yetu, unajua ni mwanangu ambaye alikuwa na maisha yetu, unajua.
Ndiyo.
Kwa hiyo tulifika pale nikamwambia bwana serious bwana kweli. Mbona pa wakati mgumu? Nikamwambia kivipi? Mimi huyu ni rafiki yangu, mshikaji wangu, ni family friend kabisa. Mama yake huyu na mama yangu mimi wako Marekani. Hawa ni mara, yani sisi tunaishi kama family friend.
Mshamjua rafiki yako. Endelea.
Sitaki hata kukwambia, huwezi kumjua. Umeona? Basi. Sasa kumbe bibie naye
Becky has come in JOTI.
kumbe na beki ilikuwa zikabi.
Wacha. Baada ya kukuona siku hiyo hiyo alikuwa anakuona.
No. Yes, tayari msanii bwana vipi?
Oh, ndio. Yeah.
Tayari msanii. Na yeye kuna kitu alikuwa anakitamani sana kutoka kwangu siku hiyo hiyo. Kwa hiyo akamtumia huyo best ambaye anamudu, akamwambia naomba nipige picha na JOTI. Umeona? So jamaa akaniambia bwana, bibi atakupiga picha na wewe. Sasa hebu ifikirie hapo, unajua wanasemaga nafsi huwa haikagi na kitu cha ajabu.
No.
Nafsi huwa inaongea. Unaweza nikazungumza tu mdomoni afu usielewe, lakini nafsi siji baadaye mpokeongea pia lakini mpango kama kwenda hivi mwenyewe ni lakini naenda. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa kama ni hivyo tu mipango tu ya Mungu, kwa ndo namna kukutana naye. Kwa hiyo mambo nikamwambia fresh kwema kwema. Kwa sababu mimi baada kuonyesha zile hisia zangu sasa kwa mwana kwamba bwana tayari kabisa nichili kwanza, nitulie kwanza kusoma mchezo. Akaja mbele, nimeomba nipige picha na wewe, niombe rafiki yako, nikamwambia fresh na shida. Hapo na simu ya maana sasa. Simu yangu ya maana. Kwa hiyo nikamwangalia bibi kwanza simu kwa kidogo. Nikamwambia kama simu hii yako kama vile haitotoka vizuri bwana, tumia simu ya kwangu mimi. Piga kwanza waya, kaja. Kaja. Imetoka vizuri. Nikamwambia sabini nikutumie. Nachukuaje namba sasa? Nachukuaje namba? Kwa papa nikachukua namba basi. Kwa nilimkuta kwao, mazingira ya kwao. Na nashukuru sana kwa sababu dunia sasa hivi imebadilika sana. Tena kwa sisi ambao naitwa wasanii, huwa tuna changamoto sana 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 kwenye mahusiano. Anaweza mtu akakwambia sio kwamba nakupenda wewe kwa sababu JOTI. Mimi nakupenda wewe kwa sababu ni Lucas. Lakini anaweza asimjue Lucas vizuri.
Ndio.
Inawezekana hamjui.
Okay. Jessica karibu. JOTI, Jessica amerudi tena na safari hii amekuletea chakula. Hii inaitwa kalamari mundo kutoka Samaki Samaki.
Asante sana.
Ukimchukua mama nyumbani kule kumpeleka, usisahau kuagizia hiyo, bei yake ni shilingi 22,000 tu.
Siku moja. Okay.
Ya kwangu hii ni
Hapa namuona mama watoto mate na mwagiwa. Mate napenda sana ubuge ubuge kama hivi. Wife anapenda sana.
kama vipi kula umbakishie kisu na uma brother.
Natumia nini sasa? Nitumie. Sikuviona.
Hivi hapa kuna chumvi hapa. Ungependa kula na toothpick vile vile ipo.
Hiyo mwishoni.
Aya, sawa, kama dessert.
Sawa.
Haina shida. Unadhani mke wako amekusaidia katika maisha yako kiasi gani?
Kiasi kikubwa sana. Kuna mambo yanayosemeka na yasiyosemeka, ni vitu vya vinavyoonekana na visivyoonekana. Yeye anamjua zaidi Lucas. Na hata mimi ninasema kwamba imekuwa nafuu kwangu kwa baadhi ya vitu vingi.
Mko pamoja kwa muda gani sasa hivi?
Kwa sababu kwenye ndoa kama ndoa na miaka anakwenda mwaka wa 3. Sasa achana huko nyuma. Kwa hiyo na bahati nzuri ameweza kunisoma mapema na kujua nini nahitaji au nahitaji mwanamke namna gani.
Lakini ukiacha tu kuhitaji mwanamke namna gani, na pia aijue kazi yangu ni ipi. Kwamba nitamwambia leo wife sirudi, niko labda kambi, ataelewa. Kama binadamu huwa kidogo unaweza kuwa una shake kidogo, lakini unaenda mpaka unazoea mpaka unajua. Kwa hiyo sometimes pia unaweza kama imetokea tu bahati mbaya umerudi usiku. Yaani kuna yale wanasema mahusiano ya inapotokea mistake ya kawaida ambayo ndani ya mahusiano yako.
Nilikuwa nataka nikuulize ugomvi wenu mara nyingi huwa ni nini?
Changamoto sana sana ni kuchelewa kurudi.
Okay. All right. Leo ningependa nijue siri ya mafanikio yako Joti. So kwa ubaya, lakini katika kundi lile ambalo tulikuwa tunakaa kibarazani pale, yeah, wote kabla haujaenda kutafuta challenge nyingine, mlikuwa wengi, mlikuwa kundi. Lakini kwa siku za hivi karibuni wewe ndo umekuwa nambari moja.
Kwenye nini?
Kazi, kuonekana, yeah?
Okay.
Nini siri ya mafanikio yako?
Mimi nafikiri swali lako nimejaribu kuidadavua, lakini naona kwenye engo hiyo ni kujituma kwa kweli.
Okay.
Kujituma. Kwa sababu ni kweli naona kweli ni mimi nafanya. Na kuna mtu mwingine yawezekana hawezi kufanya akiwa mwenyewe, anaweza kufanya akiwa na pamoja. Kuna watu wameumbwa kabisa hawawezi kufanya wenyewe. Lakini kwenye group unamwona kabisa ana shine. Yaani kwenye group ana shine vizuri tu, lakini kufanya mwenyewe kama mwenyewe pia ni ngumu. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine, mfano unakuta makundi mengi hapa Tanzania mengi sana ya kuimba, vikundi vingi vya kwaya na nini, bendi. Unaona kabisa kwamba kuna watu wanaweza kusurvive wenyewe, lakini kuna watu wengine hawawezi kusurvive wenyewe. Yeah.
Kama wale weusi, nani anaweza kusurvive mwenyewe pale?
Weusi si ndio baya. Weusi mimi naona watu wanaweza kusurvive. Sema kikinuka pale ndio utajua.
Kitu gani kinakuchekesha?
Vitu vingi huwa vinanichekesha. Vinanichekesha story, yani tuna visa vingi sana kama comedy as a group. Huwa nakumbuka vitu vingi sana ambavyo vitu vingi sana nakumbuka. Nakumbuka mara kwanza wakati tunahangaika na production, Mpoki alinunua gari yake. Alinunua gari yeye kama yeye. Lakini gari bei yake ilikuwa 800,000. Gari ilikuwa 800,000. Ilikuwa inatoka Tabata, ilikuwa inapigwa rangi huku inatembea. Ikafika pale gari imekamilika vizuri, jamaa akatoa 800,000 vizuri, kwa sababu Mpoki anapenda magari. Anapenda sana gari. Kwa hiyo alipopata ile gari, kaanza kuzunguka nizunguka ile. Chombo changu hicho. Kwa hiyo maana yake mtanitegemea mimi kwenye production. Nikamwambia yeye mjomba, singe tumepata hela no tuongeke na viwanja. Wewe unakaa kwa mamako bwana. Tuongeke na viwanja. Kwa sasa mtakuwa mnanitegemea, nikamwambia Sasa ile gari tuliipa jina inaitwa Mchuzi Juu. Ile gari kwenye ukiingia, yani ukiingia kwenye seat ya dereva, ilikuwa ni Toyota fulani hivi mbele na kuwa ndefu, nyumba pia ndefu.
Aina gani kwanza?
Mimi sio mtaalamu wa magari.
Sio wish hiyo.
Wishi kama inaonekana wishi kama V8. Ile ni kama ya kikoloni. Nazungumza gari 800,000 kitambo ile. Sasa jiulize gari 800,000 kwa yadi ipi? Ile gari ina ukiingia hivi na matundu. Yaani ukitembea unaona lami.
Chini.
Sasa usipite kwenye madimbu, utakunywa tope zote utakula wewe. Nyingine tena nakumbuka ilikuwa tumeenda Uingereza. Tumeenda Uingereza as a group. Kwa hiyo alitufanya mpango Tido, but neni kule mkaa pate muda wa kuchili kidogo, na nikasema poa. Tumefika airport tuko ndani. Kwa hiyo mlengo wetu alichelewa kutufuata pale. Kwa changamoto ilikuwa ni kuongea na wale wazungu. Na katika sisi kipindi kile alikuwa anaongea Kiingereza kimenyooka, ilikuwa ni mwenzetu Vengu, Joseph Shamba. Ndio alikuwa anaongea Kiingereza kicho, sisi wengine tunaongea cha kuungaunga.
Ndiyo.
Yes you know, yes yes. Yaani zile kichwa sana. Kwa hiyo wale wazungu wakasema hawa nyani hawa wamefuata nini? Mbona wamejikusanya tunatoka hivi tunajikusanya hivi.
Kama kuku na wanaye.
Sasa tunaona mzungu kama wanazungumza, unajua mtu kama anazungumza kama anakujadili unamuona kwa sababu wanatujadili sisi wale. Kwa hiyo lengo lake mzungu aje kuzungumza na mmoja wetu sisi, mjomba, Kila mtu alikaa mgongoni mwa mwenzie, kila dakika mbili unakaa unaongea naye nini? Kwa hiyo Vengu sasa ndio alifanikiwa kuzungumza Kiingereza kilichonyooka, akakutana na mzungu mwenye Mwingereza. Ndio akaja kumwambia bana, sasa hapo na kutafsiria kwa sababu sio kuwepo. Kwamba naambia vipi? Kamueleza bana sisi ni the comedy, tumetoka East Africa, Tanzania, na tuna mwenyeji wetu yuko hapa. Sasa bahati mbaya.
Hao ni watu wa immigration au ni
Yes. Sasa sisi ndo tumebaki sisi pale, hatujui tunaanzia wapi. Akasema okay, umetoka wapi? East Africa wapi? Tanzania. Okay, okay. Kwa hiyo anakuja inasubiria. Dakika 5 nyingi tukaja kuchukuliwa. Kwa hiyo tulipofika sasa, shafika tena Uingereza, tunaanza siku ya kwanza pili tukaanza mjomba anasema unaongea Kiingereza, kumbe ongea Kiingereza.
Dada Deki.
Kiingereza masiara hivi.
Okay. So kuna characters wako ambao itabidi uniambie kama nakosea.
Okay.
Kuna JOTI, kuna Babu, kuna Nishai, kuna Ndunje na kuna Kiboga.
Yes. Kuna Ami J.
Hami J, yes, na Hami J. Naomba kama hutojali, naomba unihadithie historia ya kila mmoja wapo na jinsi ambavyo walikuja, kwa sababu wanaongezeka. Wakati mimi nakujua kulikuwa kuna JOTI na Babu nadhani.
Yes, yes.
Lakini na yule mwanamke anaitwa Nishai?
Ashangedele sema.
Ashangedere. Ashangedere. Niambie hizo character unakuwa unazifikiria vipi?
Kwanza mwanzoni nakumbuka ilikuwa tuna character, kila mtu ana sehemu moja tu ya kuweza kutumia kama ndio kuperform, ndio?
Yeah.
Lakini zilikuwa zinazalishwa kwenye mfumo wa kwamba tunatazamana, mbona wewe kama unaweza kufanya kitu fulani, mtu agundui mwenyewe tu. Na alikuwa behind alikuwa ni Seki. Kwa hiyo Seki ni rahisi, ana kitu fulani yule jamaa. Ana kitu fulani ambacho cha pekee. Anaweza akaongea na wewe au akakupa haba homework ufanye. Ndani ya homework ikazalia yeye akaona kitu kingine cha ziada. Ndio ilikuwa kama kwangu mimi. Lakini mimi pia naweza kusema kwamba nilikuwa sijioni kama tayari nishafika kwenye sanaa, ni kwenye talent, lakini sioni kama nazalisha, kama naweza kuzalisha hivyo vitu ambavyo watu wengine walikuwa wanaviona.
Ndiyo.
Mfano kama Seki alikuwa anaona.
Ndiyo.
Anasema JOTI, naona kama vile unaweza ukamcheza kama babu hivi. Na akikwambia hivyo manake unabidi unapata homework ya kukaa na watu wa namna gani ili uweze kukopi hao watu wa kufanana nao. Yeah. Kwa hiyo mimi nikawa naingia sana kwenye video vya kucheza bao vile vya wazee. Kwa ukifika pale, vijana vipi sasa naona mnafanya vizuri mbe. Kwa jamani kahawa iendelee hapo. Kwa unatafuta ni misemo, namna wanavyozungumza wazee, hekima zao, busara zao hivyo. Ukitoka unasema nimepata, lakini hebu nisikilize hii. Kwa hiyo ulikuwa unaongea sauti babu, ilikuwa zamani nilikuwa naongea sauti babu inatokea puani. Ilikuwa inaenda hivyo hivyo, inaenda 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 inaenda. Mpaka sasa ikawa inatokea mdomoni kawaida. Natoka ambia hiyo ya pili, twende. Kwa mfano kama ile karakta ya Ashangedele ilikuwa tu tunamtengeneza mwanamke aonyeshe tu msimamo kwamba yeye ni mkorofi. Lakini jina lilikuwa ni dada yake Mpoki. Sio kuzaliwa naye, ni ndugu yake. Ni mkorofi. Kwa hiyo jina lilitoka kule sasa akasema na basi huyu mtu aitwe Ashangedele. Umeona? Kwa hiyo tukasema basi tumweke ni mwanamke fulani ambaye kwanza ana misimamo. Lakini pia kwenye misimamo kama mkipishana, uwe mwanamke uwe mwanaume, utakula kichapo.
Kauzu fulani.
Kauzo fulani. Kwa hiyo tukamtengeneza mwanamke mwenye mifumo ya misimamo fulani hivi. Imepita hivi. Nashukuru pia hata mwili wangu. Ndio maana mimi nasemaga kama ningekuwa mrefu labda kama Hashim Sabiti, nafikiri nisingefanikiwa. Yeah. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuniumba hivi nilivyo. Kwa hiyo bodi yangu pia ikawa imesaidia sana kukava kila sehemu. Kwa hiyo kila ukiweka nani draft inakaa, ukiweka hapa inakaa.
Na ile pengo vipi?
Ile pengo lipo, ukilihitaji nitakupatia.
Lile pengo lilikujaje kwenye mchezo na lenyewe?
Unajua kwenye hizi kazi bwana, lazima utafute Wanasema ID yako, yani lazima uwe na muonekano wako. Yaani ukitoka hivi huyu ni fulani. Aidha kwa muonekano au kwa mtu akikusikia. Kwa mfano mimi unaweza ukanisikia ukisikia kwenye radio kama maybe tangazo, unajua huyu ni Joti. Kwa nini unajua ni Joti? Kwa ndo unahangaika kutafuta hiyo kitu kwamba mimi nataka mtu akisikia aseme huyu ni Joti. Sasa imagine nasikika kwa zile sauti zote, usikike kwa sauti ya Mijei, usikike kwa sauti ya Babu, Kiboga, Swandunje.
Kiboga ni yupi?
Kiboga sasa ni msichana ambaye wa mjini. Hataki shida. Mtu wa mizinga. Umeona? Yeye atakuletea habari bwana, wanaume walikutana nao, akakutana na mwanaume hatari, yani hivyo, akakutana na vitu vizito, akirudi na yake nimekula langu nimekimbia, hivyo hivyo. Kiboga ni mwanamke ambaye hataki shida. Hataki shida mjini.
Okay. Na Hamid J?
Hamijei ng'ambo kule kwenu. Hamijei ni mtu ambaye smart, pole. Anaweza kaongea na maneno ya kukera lakini ya taratibu. Yaani neno linaingia kill me soft.
Kama Christopher
Linaingia lakini linauma, lakini ndo linaingia, ndo sikia tu mbona kwa mkali wewe, Mantala finyunyunyu fa walazi kokoto. Sasa ndo santanali halala wewe, ila ukana tambala. Kwa hiyo kuna maneno unaongea lakini yanakera lakini
yanapoza.
yeah.
Andunje?
Andunje mtoto mtukutu tu, mtoto mtukutu, fujo. Anaweza toka kuleta ripoti kwamba vipi uko shule? Ah, shule nasikia kuna nani kunyonya damu. Kuna nyonya damu shuleni. Kwa hiyo anabuni higi mada ambazo zinamfanya hataki usumbufu.
Asiende.
Acheze tu michezo ya. Kwa hiyo hizo karakta huwa zimezalishwa au mpaka nikasema hapana, lazima nizisimamie mwenyewe, au kwamba bwana unaongeza karakta nyingi, kuna kitu unacho. Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda na kisha tu kusimama katika hizo karakta. Na hizo karakta nilivyo zi transform zimekuwa kama ni watu wanaoishi.
Zinakupatia pesa kiasi gani? Kwa mfano kwa mwaka. Kwa mwaka unaweza ukawa unakunja shilingi ngapi mzee wangu?
Kwa kweli nitakudanganya, swala la pesa siwezi kutaja, ila ninashukuru zinasema kwa kiasi chake nasema nafanikiwa nazo. Nafanikiwa nazo, zimenipa mafanikio makubwa tu.
Na zinazidi kuja alhamdulillah.
Yes, yeah.
Okay. Kabla sienda kwa watoto wako nataka tumzungumzie Vengu. Ulimtaja hapo kidogo.
Yeah.
Hali yake vipi?
Bado naumwa. Bado naumwa. Na nikisema naumwa ni kwamba unajua
Nini kilitokea kwake Joti? Kwa sababu yule alikuwa mwenetu. Mimi niliondoka nikarudi, wakati niko kule nikasikia kwamba jamaa anaumwa, amepelekwa India, nini.
yeah.
Mimi ambavyo namjua Vengu, namjua Vengu ambaye we unamjua, charming, kizungu, vitabu, nini, yani mzungu fulani hivi amenyoka yani.
Yes, smart, yeah. Msomi, yeah. Yeah.
Katika nyinyi wote yule pale ndo kama unavyosema alikuwa ehe.
Alikuwa hivi.
What happened to him?
Unajua mtu linapomfika mtu tatizo lazima hujue ni namna gani ya kuishi naye. Sawa? Mwenzetu amepata tatizo. Na ile tatizo lilipelekea ilibidi asafiri kwenda India.
Nakumbuka.
Yeah. Lakini ikawa issue kwenye recovery cover ile hali, kwa sababu ilikuwa issue ya kichwa.
Kichwa. Nini ilitokea? Mliambiwa tatizo ni nini yani? Au alidondoka ama aliamka anaumwa ama nini? Mimi sijui hiyo story.
Kwa mujibu wa maelezo yake ni kwamba alijigonga. Yeah. Na unaweza ukasema kwamba nimeumia, lakini ukachukua kama niko bado niko fit. Yeah, kwa hiyo muda unapozidi kwenda unakuta mtu anazidi kuwa serious. Yep. Kwa hiyo nimepata tatizo ambalo changamoto ilikuwa kwenye ku recover.
Kwa sababu yani operation ilifanyika fresh, ilikuwa success, lakini kwenye kurecover ndio ikawa shida.
Yes, yeah. Recover, yes, it take time. Na ndio hicho ninachozungumzia kwamba bado haiko sawa. Haiko sawa.
Unadhani kuna siku atarudi kuwa poa?
Wanasema kwenye swala la kuumwa, mimi naamini wauguzi wanakuwa na nafasi yao. Na Mungu huwa pia na nafasi yake. Lakini kwenye kuumwa kwa mtu kwa muda mrefu pia inakuwaga ni kama elimu kwetu sisi. Yeah. Kwa nini? Kwa nini imekuwa ni yeye? Simenielewa? Kwa hiyo tuna elimu ya kujifunza pia. Lakini nasema kwamba yote kwa yote tunamwachaga Mwenyezi Mungu. Sasa yupo bado, hiyo kurecover bado inachukua time.
No. Mna keep in touch, mnaongea na ndugu zake nini?
Yes, of course. Yeah.
Mungu atambariki inshallah. Tarudi sehemu yake kama kawaida.
Amin, amin. Yeah.
Nataka wakati tunamalizia uniambie mahusiano yako na watoto wako. Kwanza mara ya kwanza mkeo alivyokuambia bwana, nahisi nimeshiba.
Yaani kwa maana kitumbo.
Au si ni watoto wako wa kwanza ama tayari uko ushajiba huko Uswazi?
Mimi na watoto hao wanaofahamika.
Mashallah.
Wa kwanza ni Loveness, mtoto wangu ujanani.
Nice.
Alafu wawili wao mapacha.
Okay.
Yeah.
Wawili mapacha ndo wa mke wako, si ndio?
Wewe mke wangu ndio
Loveness bado pia unakaa naye?
Niko naye.
Mama yake mko bien?
Yes.
Sio yale mambo ya mmoja kati ya character zako mamake hayuko hivyo, si ndio?
Jana na changamoto lakini tuko vizuri sana. Tuko vizuri.
Okay. Na unakaa naye na mke wako wa sasa hivi?
Sababu yes.
Okay.
Yeah.
So niambie mke wako alivyokuambia mara kwanza kwamba ana mimba na baadaye ukajua kwamba ni mapacha.
Kuwa na mimba kwanza sikushangaa kwa sababu nilikuwa na mtoto kwanza mwanzoni. Kwa sikushangaa, nilishangaa mwanzoni kwa sababu ndo wa kwanza. Wow. Na kuwa baba ni kitu kingine, lakini kuwa baba wa familia pia kitu kingine. Kwa hiyo kama niliona tu Mungu ananiambia sasa unaingia kwenye majukumu mengine. Ukiingia kwenye majukumu ya kwamba una mtoto, akili inaama sasa kwenye maisha ya ujana yale, sijui partying people, yeah, yanakuwa hakuna. Kama Mungu amekupa hicho kibali sasa cha kusema wewe ni baba wa familia. Yeah, kwa kuna kitu kabisa kinabadilika. Kwa hiyo sikushangaa yeye kuwa na ujauzito, ila pia nilishangaa tu kwamba kupata mapacha.
Ujauzito.
Ile 2 in 1.
Baba.
Say, ye. Hamna ile tegemea.
Mlijua kabla hajajifungua, sio? Mlienda kwenye ultrasound na nini? Au mlitulia?
Mimi nilimwambia wife kama masuala ya kwenda sio upige ultrasound uchunguliwe, tulia kwanza. Lakini kliniki zile ndo zikawa zinatoa ripoti. Lakini of course dunia sasa imebadilika. Wife unaona, unajua tumbo la mtoto mmoja ambaye yuko tumboni, yani mimba ya mtoto mmoja ambaye yuko tumboni na of course inajulikana. Lakini unaikuta hii mbona kama anatembea na kichuguu, mbona unaona kama kichuguu kimezidi. Kwa hiyo of course alicheki, huwezi kukwepa. Kuangalia mtoto yukoje, kama bwana kuna vinjemba, kuna vijitu.
Wawili baba.
Kwa hiyo of course say ni furahi sana. Na nilifurahi sana kwa sababu nasema Mwenyezi Mungu watoto amewaleta hapa duniani, kidogo na mimi nitapumzika.
Kivipi?
Mtoto wa tatu lazima apumzike kwanza ili baadaye useme sasa kama nilikuwa napanga baada ya mwaka, ili baada ya miaka mitatu mimi ndo na, lakini pia lazima uulize Putulu vipi, mbona mwenye surprise? Yeah.
Lakini wamekuja kama baraka ama?
Yes, kama baraka. Baada ya kufunga ndoa kwanza, sisi tulipoteza mtoto mmoja, mimi na yeye kwanza.
Maskini. Poleni sana.
Shapoa. Kwa hiyo ile pia ilikuwa tukasema hey, vipi tena? Yeah. Kwa hiyo tunasema ni mpango wa Mungu tu, lakini tulipokea na tukaikubali. Ndio nafikiri baada ya yale maumivu Mungu aliona kabisa da, acha niwape wawili.
Acha niwape wawili. Nice.
Tukapata wawili pale. Kachanganya na dada yao, kwa hiyo dada ndo anawatazama sasa hivi. Yeah.
Naona wanapiga kazi watoto.
Mimi kila mkaga asubuhi lazima ni warekodi wana visa sana. Sasa yule Lucas anaweza akamka asubuhi na anaonaga nikiwa sometimes naosha gari mwenyewe. Kwa hiyo anachukua kitambaa.
Unaosha gari mwenyewe mzee wangu?
Mimi sometimes nikalaza na njaa makaosha, nalaza na njaa tu sometimes.
Fresh kabisa mwanzo mpaka mwisho.
Napata time. Sio professional mwoshaji gari, ah. Sema nikiosha gari na uhakika ikifika ikitembea njiani lazima sema gari imeoshwa. Na kama na kwa sababu napataga time pia nikiamka asubuhi mapema, naamka mapema sana kwa ajili ya kufanya shughuli zangu hapa nyumbani. Kwa hiyo naweza nikamwambia, naweza nikahitaji mtu wa garden aniwekee garden, si ndio? Anaweka majani yake vizuri. Alafu naambia, kwa hiyo hapa inatakiwa nini baada hapo? Hapa ikifika baada ya labda ndio kwanza inabidi ikue, lakini baada ya muda kunatakiwa niweke mbolea. Mbolea hizi zenyewe. Sawa. Sasa naipataje mbolea? Hata mbolea. Kama sikia mbolea weka pale. Kiasi gani, kiasi kadhaa yake. Ina mwagia muda gani? Namuuliza nifanye mwenyewe.
Ndio.
Yaani nataka mwenyewe nifanye practice. Kwa hiyo namwaga mbolea mwenyewe. Ishaletwa namwaga mwenyewe. Alafu naambia Baada ya mwezi miezi miwili inatakiwa ing'olelewe, kuna
Kaka yuko hapo bado unampa hela yake ya mshahara.
tunamalizana.
Okay.
Akileta kile cha mbolea anakiweka pale, anakibidua ndani mle, kinambia funga gate. Mimi napambana.
That's nice.
Ya, kwa hiyo napata muda kufanya kazi mimi mwenyewe pale, hata watoto wangu wanione. Waone kwa maana sio wabweteke. Lakini washuhudie wakiwa wadogo kwamba baba alikuwa anafanya nini asubuhi akiamka hivi. Unajua vitu vingine sio mpaka useme kwamba amka uone. Kuna vitu vingine mtoto anakuwa navyo tu automatically. Sasa vile huwa vinazalishwa mtoto akishaona baba alikuwa anafanya.
Anakumbuka yeye mwenyewe. Yeah, for sure.
Ndio nakwambia Lucas sometimes anaweza kuta akiona tu nimetoka anachukua na picha hapa na video na mrekodi, anachukua ule bomba, bomba lishasetiwa kule, anafungua, alafu mbaza sasa anaingiza na kile kidole, maji akishatoka anaingiza kidole kama kuyaminya atoke kwa speed, anafanya hivi. Kwa hiyo mbona nasikia bwana mwagilia bustani mtoto. Kinaniangalia, Kaamba unafanya nini? Mwaga maji. Anachukua kitambaa anafuta tu gari yani. Kwa hiyo namrekodi bwana.
Kwa hiyo saizi hela ya maziwa, nepi nini wanajilipia ya hela yao wenyewe kwa sababu wanapiga kazi, si ndio?
Wala watoto wanapiga kazi. Na kwa sababu umenipa shida sana. Kwa hiyo of course ni mabalozi wa kampuni za mavazi. Kwa hiyo pia wanachukua mpunga wao, lakini mpunga wao mimi ndo nakula. Salama kwani na tunakula mimi na mama tunakula kwa wanachopona wao ni kwenye zile kuponi za mavazi. Kwa hiyo unapewa mzigo na bana koponi za hapa mtachagua hii. Sasa hii kwenye hizi nani zao koponi zao ndo wakachukua mavazi. Huu mpunga ukawa huko. Mama tunafanyaje hapo? Yeah.
Okay. Tumalize na Seki JOTI. Tuliongea hapo kidogo, kaniambia kwamba Seki ni Mungu amempa kipaji cha kipekee kabisa.
Yeah.
Na tunajua kwamba mimi na wewe tunajua kwamba Seki ndo mtu ambaye tulianza naye kwenye the comedy as well. Alikuwa kama producer na vitu kama hivyo. Juzi nilipokuwa na kualika kuja kwenye kipindi, uliniambia niongee na yeye.
Yeah.
Hiyo ina maana kwamba bado uko katika maisha yako.
Yes.
Anafanya nini katika maisha yako? Cha kwanza. Cha pili, ana kipaji kiasi gani? Kwa sababu sijamuona long time, ila mimi na wewe tunajua jinsi akili yake ilivyo.
Yeah. Mimi nizungumzie kwa upande wa Seki kwenye engo yake yeye na mimi.
Ndio.
Kwa sababu ni mtu ambaye na akili au kuthubutu kusema kwamba kati ya watu ambao Mungu aliniletea pia katika kazi yangu, yule ni mmoja wapo. Lakini nasema aliniletea Mpoki, aliniletea Masanja, aliniletea Kuvanga, Maklegan na Vengu. Hawa wote ni watu ambao kwangu nasema bila wao mimi nisingekuwepo hapa. Labda bila wao mimi leo nisingekuwepo mimi ambaye naonekana mimi tu kama mimi, kama wanavyosema naonekana mimi. Lakini kwa sababu ya hao watu. Lakini Seki kama Seki ana kitu ambacho mimi binafsi nasema inawezekana mtu mwingine asikione kwa yule mtu. Unajua kwamba Seki ana kitu cha ziada. Kwa mimi kwenye kazi zangu nyingi huwa namtumia yeye kwa sababu ya kuniweka chini. Mimi hata kama na panic juu ya jambo lolote limetokea la kazi chochote kile, kwa nikimpigia Seki ni rahisi sasa kunishape, mjomba tulia. Tulia mjomba, nitana jina la mjomba. Mjomba tulia. Lakini pia ndo mtu ambaye amenisimamia kwenye harusi yangu. Yep.
That's nice. Washikaji zako wote ambao umewataja hapo mko poa, hamna ile ya muongei sijui nini?
Tuko vizuri sana sana sana. Na kwa mfano mimi naweza nikapiga simu, mtu anataka namba ya Masanja. Naweza kapiga simu nataka namba ya Mpoki. Naomba una shida gani? Kwanza lazima kwanza niangalie kwanza security. Vipi poa inakuwaje? Nataka namba ya Masanja. Una shida gani? Anasema, bwana nataka MC faster. Kwa sababu ya sehemu inamhitaji Masanja, lakini ana namba ya JOTI.
Ndio.
Tuko vizuri. Bana nataka Mpoki bwana vipi? Na harusi yangu bwana. Hawa na hivi nitaka katuchekeshe. Faster toa namba, ndio utaratibu wetu tuliokuwa nao. Yeah.
Okay.
Yeah.
Asante sana.
Tumekuwa, nashukuru.
Mimi ni fan wako kinoma mwanangu. Na nafurahi leo umekuja kwenye show. Najua kwamba haufanyagi hayo mambo, lakini kwa heshima na upendo wangu ambao tuko nao watu wafupi, umekubali.
Yeah.
Asante.
Nasemaje? Nakushukuru sana na hivi vitu nitavimaliza off camera.
Haina shida. So you guys, I hope mmeenjoy bana, Kwa kivyovyote vile. Kama haukucheka sana pole sana. Lakini leo ilikuwa sio siku ya kucheka. Leo ilikuwa ni kumfahamu Bwana Lucas Mhaville aka JOTI.
Kwa jina lake la serikali na mambo yake na fikira zake na vitu kama hivyo. So kwa niaba ya Vodacom ambao wanakuletea M-Pesa app, na kama bado hauja download, okay, tafadhali nenda kwenye App Store ama Play Store kwa ajili ya kudownload app hiyo ambayo itakuwezesha kwa urahisi zaidi kufanya miamala yako, kutuma pesa, kuweka zile zinaitwaje zile wakati unataka kulipia inaitwa QR ile titi, umemaliza. Hayo ndio mambo yetu M-Pesa. Take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay.